Aya, nitakwambia ukweli lakini usimwambie.
Sitamwambia.
Uko sure?
Ah, ukinisaidia uniambie ukweli nitafurahia. Na kuna kitu nilisoma kwa hiyo ujumbe. Nataka uniambie kama ni ukweli. Hiyo ujumbe imesomwa mahali ya kwamba unataka ajue huyo mtoto watatu si wake. Unajua kwa kitu kama hiyo?
Kuhusu mtoto huyo, si unakaanga uko na hiyo mtoto ndio nani?
Stony.
Stony.
Huyo wangu, unajua hata ule mtoto si unajua venye anakaa.
Stony, 3 years.
Yeah, namjua.
Amai kwa kuongea kitu kuhusu Stony, kuhusu yeye nangu. Wewe tuambie, ushaongea na ataona hii video na atajua umeongea.
Na ataona hivi na hata nitamuita, hata nitamuita.
Si ni ukweli? Eh, na ataongea.
Lazima akuje aseme hata
Mimi
Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa changu inaenda kiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo si message.
Ah ah, hata mtumiangi CD. If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hii.
If you don't bring. Ah ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for a long time. Tumekuwa tulinyamaza but so far mambo yamekuja venye yamekuja na yamekuwa venye yamekuwa. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that tunakuwa recommended manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you are new here manze, tunauzanga dawa za kienyeji, tunatibu magonjwa za sinaa, UTI, ukiua unaumwa na tumbo, kujiwasha washa huku chini, unapiga namba ikapa chini ya screen, tunakutibu natibu magonjwa za sinaa. At the same time tunapeana dawa kwa watu wanakunywa pombe. Mtu wake anaacha tu kunywa pombe immediately. So if kama ulituma pesa yako na dawa haijafika, kuna wateja wengi labda tu imesaulika kidogo. Unaweza piga tu namba useme yangu haikufika Kito, niletee yangu haikufika. Na pia mnaleta recommendation, mnatuambia dawa zinatumika namna gani. So sina lingine, niko hapa na ndugu yetu alikuwa anasema anaitwa Pastor. How are you, Mr. Pastor?
Aya sana salama sana.
Anaitwa Mr. Pastor Patrick.
Pastor Patrick.
Pastor, songa hapa.
Asante.
Jambo.
Ndio mzuri.
Tuliachana jana.
Jana tuliachana.
Na ukasema leo lazima uconfirm mambo.
Kwa sababu nililala sana nikafikiria na nikasema lazima ni confirm tujue, je, ataleta wale watu nilimuitisha?
Amekupigia simu ama alirudi kwa nyumba?
Amenipigia simu.
Aya, nini pete huwa hakurudishia pete?
Pete hajarudisha.
Na hutaki hiyo pete?
Kwangu nilisema zikanyage.
Kwako azikanyage.
Ndio.
So umesema kuna Maggie, unataka Maggie akuja aseme ukweli.
Alinipigia simu akaniambia ni Maggie Maggie, so nikaona ni vyema nipigie Maggie simu afanye nini?
Akuja aseme ukweli.
Anieleze kama kweli ni yeye anatumia hizo simu ama ni mke wangu ananicheat.
Anakucheat. So Maggie umesema anafika kwa wapi?
Maggie amesema muda kama sekunde 30 atakuwa anakuja.
Anafika. Oh, that so umesema tuwashe kamera na hatutaki kuficha chochote.
kidogo.
Oh.
Kwa hivyo anakuja. Hata ndio huyo.
Huyu ndio Maggie?
Maggie ndio.
Oh. Na ni kasichana kadogo bro.
Maggie ndio huyo.
Huyu ndiye anakaa na bibi yako?
Ni rafiki ya mkangu sana huyu.
Umesema ango ni miaka zimeenda.
Mango ni mtu
Umesema kuna watoto watano ama wanane? Ulisema kuna watoto wangapi?
Sita.
Kuna watoto sita huyu ango.
Na huo kubwa kubwa.
Hello. Jambo.
Sabari ya Maggie.
Tukuite nani? Oh, wewe ndo Maggie. How are you, Maggie? How is life outside there? It's not bad, eh? Watu wanasema aje, wewe ni one term ama two term?
Ah, hiyo ni private.
Hiyo ni private. Lakini kura utapiga, si ndio?
Not really.
Uko sure?
Yeah.
Uko na ID? Uko na miaka kaa ngapi?
Private.
Oh, private. Sawa. Huyu ndo Maggie.
Huyu ndio Maggie.
Maggie, unajua huyu ndugu yetu?
Yeah.
Namjua vizuri. Anaitwa Pastor. Ni pastor ama anajiekelea?
Yote ni anajua.
Ni yeye ndiye anajua. So tuko hapa na Mr. Patrick. I think unamjua kwa hilo jina ama unamjua kwa jina lingine?
Namjua hivyo.
Oh, anaitwa Mr. Patrick. Na kuna mambo yalitokea, I think amekupigia simu.
Yeah, tumeongea.
Mmeongea na sijua amekuelezea mambo yametokea ama bado hajakuelezea.
Hajanielezea.
Yeye amekuita tu kakuja.
Yeah.
Ukiona akikuja anaweza kuwa amekuitia nini? According to you, mnakuanga mnaongeanga naye sana?
Sio that much but sometimes tunaongea.
Huwa mnaongea.
Yeah.
So tuko mbele ya kamera hapa. Kila kitu tunafanya peke kwa kamera na usiogope, si ni ukweli?
Okay.
Hatuwezi rekodi video yako tupeleke mahali pabaya, but sometimes we record things for evidence purposes, kupata ukweli na tusahau ile ukweli. Juu wanasemanga internet never forgets, ni kweli?
Yeah.
So pastor ako hapa na mimi nataka tu labda yeye mwenyewe akuelezee ama akuulize.
Mimi si unijui?
Yeah.
Akwambia amekuitia nini? Asante, karibu.
Maggie, wewe ni rafiki ya mke wangu kwa muda mrefu.
Yes. Yeah.
Kuna ujumbe zile nimepata kwa simu yake zinaonyesha ya kwamba ameenda kwa mjomba wake, lakini ana claim hizo jumbe si zake. Wewe ndio umetumia simu yake, wewe ndio unakatianga ama wewe ndio unachukuanga mjomba wake. Ndio maana nimekuita, maana imetatanisha. Hata nilimfukuza jana, alienda, nikasema lazima ukuje ueleze, ama mjomba yake pia aitwe ama mama yake. Kwa hivyo nimekuita ili uweze kuokoa hii maneno. Hii simu anasema wewe ndio ulitumia ukiandika messages za love. Kwanza hata si love, za ofyo, aibu sana, vitu zenye hazina mwelekeo. Wewe ndio uliandika hizo ujumbe?
Yeah, sometimes huwa natumia simu yake.
Unatumia simu yake. Kwa hivyo wewe, hizi ujumbe zimeandikwa katika hii simu ni zako ama ni yeye aliandika? Ama kuna kitu unanificha?
Ni mimi huwa natumia.
Wewe unatumia?
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ujumbe wewe ndio umeziandika? Ujiandike ujumbe sasa, mbona uongei?
Huwa anatumia simu yake so.
Na ndio nauliza, wewe unakatia mjomba wake?
Ah.
Wewe ndio ulituma hizo jumbe? Hebu ongea, unajua usipoongea maneno itakwamba, sababu anasema ni wewe. Na ndio maana nimekuita na nikasema hata ni vizuri uwe iwe kwa kamera, kwa sababu kama hautasema ukweli kuhusu hii simu sitakupatia amani.
Lakini sasa si ni bibi yako, mnafaa kudiscuss such things peke yenu. Mimi mnaniingisha kufanya.
Sikatai, lakini anasema ni wewe.
Si mngeongea na yeye, mbona uniite hapa basi?
Nakuita kwa sababu anasema beste wangu Maggie ndio mwenye ametumia simu kutumia ujumbe mjomba, si mimi.
Na akishakwambia hivi unafaa kujua ni mimi sasa. Mbona
Sasa kama atinifai kujua kama ni wewe?
Eh.
Kwa nini unatumia simu yake kama ni wewe?
Si ashakwambia.
Kwani wewe una simu?
Sasa unaniita
Wewe una simu Maggie? Kwa hivyo wewe ndio unaharibu nyumba yangu?
Mimi siharibu nyumba yako. Wewe ongea na bibi yako mwelewane hivyo. Ashakwambia ni mimi huwa natuma message. Sasa mbona Si venye mtaongea.
Niongee na bibi yangu aje? Kama amezaa ni Kwa hivyo Maggie, vile unakujanga kwangu, hiyo ndio kitu unafikirianga?
Mimi sifikiriangi.
Umetumia simu?
Ah, ah.
Wewe ndio umetumia simu Maggie? Kwa nini hukutumia yako kama ni wewe?
Simu yangu kama ina moto, wewe huwezi omba simu.
Huwezi omba simu? Wewe ndio unakatianga mjomba?
Ah.
Kwa hivyo mnanicheat. Nini hiyo unaficha Maggie? Maggie, unataka nikasirike?
Hapana.
Sijawahi jam. Na Maggie wewe ni hata ukiwa na issue unaniambianga na kusaidia. Mbona usiniambie kinachoendelea hapa?
Si ashakwambia ni mimi hutumia simu. Sasa mbona una insist kuuliza?
No. Maggie, there's something that you are hiding me.
Si mkishaongea na bibi yako I'm not hiding.
There's something that There's something that you are putting inside you don't want me to know. Why are you using that phone while you have your phone? If true is you.
Wewe huwezi omba simu.
Yala, utume kwa ujumbe ya mtu mwenye ako marriage, mambo ya message za ujumbe karibu 10 messages with bad words. What is that?
You can use someone else's phone,
Na unajua kweli mimi, wewe unajua mimi nahubiri Injili. Sasa hii ni aibu gani, Maggie?
Sasa si ashakwambia, mbona una insist? Ashakwambia ni mimi nilitumia simu.
Maggie, hebu wacha nisikue, wacha nione, fanya hivi. Niambie ukweli kabla ni jam. Sitaki nikasirike kwa sababu hii kitu imeniharibia sana wakati tangu jana. Nimekosa amani kwa sababu ya hii kitu. Na alafu unakuja kuniambia kwa nini nimekuita, na unajua vizuri sana nataka uniambie ukweli. Kenye natafuta kwako ni ukweli kuhusu hii simu. Ni wewe uliandika hii simu?
Ay, nitakwambia ukweli lakini usimwambie.
Sitamwambia.
Uko sure?
Ah, ukinisaidia uniambie ukweli nitafurahia.
Okay, mimi situmiangi simu yake.
Aha.
Yeah. If you have other questions unaweza uliza.
So unamaanisha hizi ujumbe sio wewe uliandika?
No, sijaitumia simu yake. I have my phone.
Na haujaisikia chochote kuhusu huyo uncle? Ama
Yeah, wana date.
Eh?
Wana date.
So you know things about that.
I know, but it's just that unajaribu kufichia rafiki.
Wana date from kitambo ama?
Long enough.
Long enough?
Yeah.
Hebu nikuulize Maggie, kama umedate for long enough na wewe umekuwa ukikaa kwa huyu msee, mbona hukuwahi mwambia that labda kuna kitu kinaendelea? You are a lady. Imagine mtu ana cheat na bwana yako, si ndio? Na huyo mtu anajua ni rafiki yako.
You know, sometimes Unajua sometimes ukiwa like na rafiki then you start taking rumors, unaweza haribu nyumba ya mtu juu ya rumors.
Mbona hukuwahi ambia huyu msee?
So mi nilijaribu tu kumficha juu ni rafiki yangu.
So nini kimefanya utoe hiyo siri sahi? If it was rumors na saizi umetoa, mbona haukubaki na ile so ubeshte ya wewe na the wife to this one?
Shida ni yeye anasema vitu zenye ziko kwa simu yake ni mimi huandika na mi situmiangi simu yangu.
So kitu yenye imefanya uzitoboe kukuwekelea ni wewe.
that's why. Yeah.
So okay, ni vitu gani unaiona labda zenye amekuwa anafanya na ango zenye wewe unajua tu, uambie tu labda ni nini haswa vitu zenye umeonaona hapa pale, Yeah, amekuwa anafanya chini ya maji zenye unaona pia huyu hata zikuwa mzuri.
Kenye ama kitu anakuambianga.
Wanafanya vitu mingi, even sometimes wanatupeleka out, so ni vitu mingi.
Wamefanya.
Yeah.
Ni vitu mingi. Na kuna kitu nilisoma kwa hiyo ujumbe. Nataka uniambie kama ni ukweli. Hiyo ujumbe imesomwa mahali ya kwamba unataka ajue huyo mtoto watatu si wake. Unajua kwa kitu kama hiyo?
Kuhusu mtoto huyo, si unakaanga uko na hiyo mtoto ndio Stony.
Stony. Huyo wangu, si unajua si hata Ule mtoto si unajua venye anakaa.
Stony, 3 years.
Yeah, namjua.
Amai kwa kuongea kitu kuhusu Stony, kuhusu yeye nangu. Wewe tuambie, ushaongea na ataona hii video na atajua umeongea, si ni ukweli?
Na ataona hivi na hata yeye nitamuita, hata yeye nitamuita.
Eh, na ataongea.
Lazima akuje aseme hata yeye aje.
Mi aliniambia mtoto si wako, so that's what I know.
So pia unajua huyo mtoto si wa huyu.
Yeah, cause huwa tunamchukuanga mtoto tunapelekea uncle yake anamfanyia shopping, such kind of things.
Ndugu yangu,
Imeisha bwana.
Wewe alikuwa anakupigia simu?
Mwanamke? Sasa nipigia simu siku yote.
Akasema aje?
Nakuja.
Mkae chini muongee.
Nguo hata sijui nguo hana. Vitu kama hizo nitavaa nini? Nitavaa nini?
So
Sasa umeona huyu amesema ukweli. Sasa tufanye nini? Tumuite.
So hebu nikuulize madam. Unajua mimi sipendi kuficha vitu hapa. Hapa tuko tu kwa kamera na we don't hide anything. Sasa tukiita huyo madam akuje hapa, utaongea venye unaongea hivi just to clear the kuliko uongee uende. Urafiki wako una benefit wewe na nini?
Na yeye sasa.
Urafiki wake. Kwa sababu huyu ndiye anasema anakusupporting.
Na yeye. Yeah.
Eh,
Yeah, ndio huyu muulize. Mimi huwa nakusupport kama unaishi.
Yeah. She's just a friend. Nothing more.
Okay, sasa Urafiki wako ukiharibika na yeye ama bado ukiwa, what do you benefit from her? Tuseme urafiki uko ama hauko, what do you benefit?
Nothing. Hakuna kitu na benefit.
Hakuna kitu na benefit.
Yeah.
So akikuja hapa utaongea ukweli.
Yeah, juu sasa mbona niharibie jina? Si mtu ujiongea mwenyewe.
Kwa hivyo uko tayari kueleza hii maneno?
Kuongea mbele yake.
Yeah.
Tayari kabisa. Bro, fanya hivi, call her, call your wife. Aidha umuite, wewe muite tumwambie hivi, kuja tuongee. Na kama huwezi ongea na yeye, mimi nikuitie. Hii mambo tumalize na hata uite mama. Kuna kuficha vitu hapa. We don't hide anything here, bro. You do that?
Nipigie ama utapiga?
Najua mimi sina sijui namba anatumia, labda wewe uniandikie hapa.
Namba, kuna namba aliniambia, kuna namba alinipiga akaniambia ukitaka kunipata utumie hii namba.
Wewe piga kuja hapa. Sasa wewe okay, so wewe unataka aje?
Mimi kile ambacho nataka akuje, Maggie ndio huyu, Maggie aeleze. Namba ndio hii. Maggie aeleze ya kwamba ni kweli mimi sikuandika hizo vile ametueleza. So amesema ako tayari kusema. Wacha Maggie akuja okoe hii ndoa tuone.
Sasa wewe umeekelewa ama mnakuanga wote?
Na hizo messages ni mbaya.
Ah, Uncle yake haizi kuwa type yangu.
Mnakuanga wote.
So never.
Hawezi kuwa type yako.
Ah, ah.
Unajua siku hizi wanasemanga si type.
Sasa kwangu ni type.
Kwako wewe unaangalia type. Sasa type yako uko na mtu?
Eh, I'm dating.
No, you are dating. Nitakuja kwenu kuwaongelesha kidogo. Hii ndo namba alikupigia naye?
Eh.
Hashiki simu.
Hashiki simu?
Mbona hashiki simu?
Ndio namba.
Ama sio yake?
Hajashika?
Hajashikwa.
Ndio mtu akisema halo.
Hakuna mtu amesema halo. So mumekula vitu zangu, mumekula. Wewe umekula nini sasa?
Sijakula.
Ah, wewe si unapelekwa wangu out kwani wakileta mchele unaacha kukula? Ah.
Unaweza kataa kula kitu umebaiwa.
Yeah, sasa ndo nakwambia mimi najua unakula. Sasa benefit yako ni kukula ama ni kukaa hapo kuona kenye wanafanya?
Usiniulize.
Ati mimi nisikuulize maswali? Eh? Benefit yako ni nini? How can you? Hey, msichana, tukuite nani? Maggie. Ashiki simu bro. Huyu mke wako. Ashiki simu kabisa. Mbona ashiki? Napiga simu ashiki. Tufanyaje?
Ameogopa.
Ameogopa. Ama akiona namba yangu sasa, unajua namba yangu kwa haina kitu. Napiga ashiki.
Jaribu tena mara hii.
Kwa kweli.
Atashika baba.
Hello, sasa?
Poa.
Kuna mtu alikuwa anataka kuongea na wewe. Hebu ndio ongea naye.
Karo.
Hello.
Niaje?
Fiti.
Ni mzazi wako?
Hmm?
We ni abi wako?
Oh, niambie bibi, umeacha kukasirika?
Si ati nimeacha kukasirika.
Kwa nini wewe?
Venye ulinipigia ukiniambia unanibembeleza, unataka ukuje tuongee. Si unataka ukuje wewe uniambie maneno tena.
Eh, mi nataka nikuje tuongee tumalize hizi maneno bibi.
Eh, si basi kuja, mimi nimekungojea.
Oh,
hapo.
Oh, sawa.
Eh.
Haya, acha nikuje.
Harakisha tu saa hii.
Haya.
So ungemwambia tu akuje hapa kuliko aende kwenye mnapatana, akuje mwekee location kama hizi unaweza.
Ama fanya hivi. Badala ya huko si ukuje hapa tu.
Nikuje wapi bibi?
Kuja hiyo simu yako ionyeshe location penye niko.
Oh, si nitumie basi location kama.
Wacha basi nikutumie 10.
Oh.
Unaona, asijue hii namba ni yangu. That is why unaona sijamwambia mimi nina. Unajua sijai mpigia simu so hawezi identify sauti yangu kwa simu. Sasa the thing you can do, so uko na hiyo namba, wewe mtumie location na namba yako ndo aamini. Mtumie location na namba yako ndo aamini. Bure usipomtumia hatakuja. So mimi nataka nikuulize maswali. Tunakuweka kwa ngori ama tuko sawa? Hatutaki tukuweke mahali utasema tumekukosea.
Niko sawa.
Uko tu sawa?
Yeah.
Yeah. So Pastor, labda kuna kitu nataka kuongea na msichana ama kuna kitu nataka kuconfirm more before afike. What can you do?
Kile ambacho nataka ni Kile ambacho nataka Maggie ujue ni kwamba ni vizuri most of time, si hata kwangu tu, lakini hata kwa mwingine, kwa sababu vitu kama hii hata wewe unaona utakuja kuwa na ndoa, ukuje upate mtu anafanya kitu kama hii, hautafurahi, si ndio?
Nimekupea dakika wewe ongea na yeye.
So yeye akija, we eleza, we sema kweli na umkataze, mwambie kuwa mwaminifu, sijui nini, wacha kunini nini, hiyo vitu unafanya na mjomba wako yote imejulikana, hata mtoto imejulikana si wake nini, vitu kama mukasi, ndio sasa ajue ya kwamba hii kitu anafaa aache, akae kama mke wangu na mimi ndio niendelee vizuri na maisha yake. Si ni sawa? Kwa sababu ni lazima akuje aeleze, akikataa akupate hapa. Nimempigia simu sasa anakuja.
Okay.
So akifika wewe eleza tu ukweli, maana umesema ukweli, wewe hujatumia hiyo si hizo message si zako. So kama uko na hiyo confidence si zako, just explain vile umeniambia, we mwambie, alafu tuone yeye atasema nini. Ni sawa?
Okay.
Eh, fanya hivyo.
The best thing, what can we do? So tuseme akikuja, akiona huyu atakuja kweli ama akiona atakuja kweli ama huyu ajifiche
Huyu huyu ajifiche kidogo, ndio sasa akitokea Na mimi nimuite.
Na uite huyu mwambie before tuongee.
Nimwambie sasa, Wacha mwenye anataka ongea akuje. Ndiye akikuona ashtuke.
Before niongee, Kwa sababu anaweza kuja upata amesimama simama aone huyu.
Na epe.
Na aepe tena arudi akose kufika.
So Umefanya vizuri kufikiria hivyo.
Yeah, sababu si vizuri. Juu akiona huyu ataona ni kubaya sasa.
Hawezi simama.
So umesema unaitwa nani?
Maggie.
Maggie. Maggie, fanya hivi. You can go behind the camera. Kaa hapo na director kidogo. Alafu tu mambo yetu ikiwa fiti, akipiga simu anasema amefika, tutakuita, sawa? Wacha tu discuss hapa mambo ya watu wazima kidogo. Ndugu yangu, unaona akasema kanaongea ukweli ama kanachoma?
Huyu msichana kulingana vile nimeona anasema, kuna uwezekano ni ukweli. Kwa nini niseme ni ukweli? Amesema kwa nini aniekee mimi?
Kwa mambo hakuna.
Kwa nini aseme simu yake ni yangu, mimi natumianga? Mimi nina simu yangu. Unaona? Hiyo kitu nimeguza nikasikia kuna point. So na amekubali na kila ambayo inafanya nione ni ukweli, kwa si amekubali ataongea. Ina maana mke wangu Carol anasema uongo.
anajua Ni sawa.
Na uongo yake ni ngapi?
Ni mbili.
Kwanza anadanganya, hata si mbili, sasa ni mingi. Ya kwanza anadanganya ni Maggie.
Ni Maggie.
Na si Maggie.
Ya pili?
Anadanganya alienda kwa mama, si kwa mama.
Kwa mama.
Ya tatu anasema si yeye na ni yeye.
Na ni Mtoto.
Ya nne anasema mtoto. Umesikia huyu amesema.
Sasa wewe kama haongei ukweli umsikizi.
Kama haongei ukweli simsikii, na haitoshi bado ujue tunataka akisema ukweli wake, bado mama yake lazima afanye nini?
Akuje hapa. My people, whichever time you have been watching at Kito Smart Ke TV, si mnajua si ni wapenda udaku. So wacha tuone mambo itakuwa namna gani, wacha tukaonjea mke wake akuje. Mke wake Pastor Patrick, tuone itakuwa namna gani. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki na zaidi. Tupatane next time. Bye bye.